Mahali ambao wamefuga matumbo kwa sababu ya pesa hizi hapa watalia. Kigogo Fresh watalia. Hebu mkurugenzi sema kwanza kidogo.
Ni kwamba katika eneo hili tayari fedha zilikwisha tengwa. Mkuu wa mkoa, kwa sababu
Anasema kwamba tayari maeneo haya na soko hili pesa zilikwisha tengwa. Sasa nataka waniambie zilitengwa kwa ajili ya kwenda kufanyia nini? Kwa sababu kama zimetengwa na hazijafika hapa, watueleze kwamba zimetengwa kwa ajili ya nini. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, baada ya kuletwa mkoa wa Dar es Salaam, sitakubali ninyi wana Dar es Salaam muumie. Kwa sababu lengo la rais kunileta hapa ni kuja kutibu mambo kama haya ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayataki mambo haya. Mnanielewa ndugu zangu wana Kigogo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo nimesema, fedha tayari za kurekebisha miundombinu katika soko hili zilikwisha tengwa na ziko kwenye akaunti ya kata. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, idara yetu ya ujenzi ndio inayosimamia utaratibu wote kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika mahali hapa. Na hata nikiwa njiani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa nawasiliana na mkuu wangu wa idara. Kama utanipa siku ya kesho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitahakikisha kwamba kama kuna mkwamo
Mkuu wa idara yupo. Mimi naweza nikapiga pingu watu niliokuja nao kutoka huko hadharani hapa. Sasa naombeni mnielewe. Hebu wewe mkurugenzi, huyu mkurugenzi anakaimu. Mkurugenzi mwenyewe ameteuliwa juzi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kuna watu pale Ilala wapo wanaofanya maamuzi. Shida yetu tunakaa ofisini halafu hatutaki kuona shida za watu ambao wanafanya kazi huko. Mwisho wa siku tunaruhusu wenzetu wanaanza kuitukana serikali, lakini kumbe pesa zilikwishatengwa kwa ajili ya manufaa mapana ya wafanyabiashara wa soko hili. Sasa nipeni mimi wiki moja ili niweze kufuatilia vizuri, kwa sababu nimesema operation yangu mimi nitapita kila mahala katika mkoa wa Dar es Salaam, na katika kutoa mimi sitakuwa natoa taarifa kwamba naelekea wapi. Lengo ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia amekwisha tutuma kwamba lazima tukafanye kazi ya kusimamia maendeleo kwa watu wenzetu. Sasa papo ipo tabia kwamba mtu akishajineemesha yeye hakumbuki shida za wenzie. Ukipita pale barabarani maji yamejaa kiasi kwamba nyanya kama ilikuwa inapatikana kwa shilingi 50 itabidi ipatikane kwa 200. Mtu wa kawaida anunue nyanya kwa bei ghali kwa sababu gari aliingia huku ndani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.